On Monday, we start again. Jumatatu tunaanza tena. Today we look at three Swahili words related to starting. Our first word, kuanza, to start. For example, anza tafadhali, hatuna wakati. Ninaanza, nipe dakika moja. Our second word, kuanzia. That means from or starting. Another word that means the same in Kiswahili is kutoka. For example, kuanzia kesho ama kutoka kesho tutaanza kazi saa 1 kamili. Hadi lini? Sitaweza mimi. Our third word, kwanza, that means first. Ni nani alikuwa wa kwanza? Ni mimi nilikuwa wa kwanza. Haya, your turn now. Translate this sentence into Kiswahili. You are here first, so you are going to start first.